Isha makosa. Unajua leo alikuwa anasubiriwa.
Na je, JKT Tanzania walistahili penalti? Kuna maswali umeona yalipaswa kuwa penalti ama mwamuzi alikuwa sahihi?
Leo alikuwa anasubiriwa. Hakuna penalti. Kwetu alikuwa sahihi, too soft na sijaona tukio la penalti kwa sababu mpira ulichezwa before. Lakini kingine nilichokipenda kwake ni namna ambavyo leo Simba walikuwa wametarajia. Oh, smart wetu, smart wetu, smart. Unajua mashabiki
Lakini kipindi cha kwanza tuliona akimwaga kadi nyingi za njano kwa upande wa JKT Tanzania.
safi ni safi, JKT waliingia wakawa na hamaki, wanatamani kupiga sana viatu na nini, lakini mwamuzi ile kadi alikuwa anashusha hold down pressure, na ni waamuzi wachache. Natamani sana waamuzi wengi waige kwa Japhet Smart. Unapoona wachezaji wanacheza mchezo ambao sio kiungwana, hakuna haja ya kukumbatia kadi. Dada, kadi upeleke nyumbani ikakuongezee hela. Kadi sio pesa kaka mfukoni. Kadi ni kazi yake ni kutoa kwa watu wasiokuwa na nidhamu. Yaani mara baada ya kutoa zile kadi nyingi uliona walibadilika, JKT wakawa wanacheza kwa nafasi na mpira ukawa mzuri. Haujaona malalamiko. Wamefungwa kihalali, haujasikia kelele, lakini kadi nyekundu waliotolewa kwa upande wa benchi la ufundi it was right kwa sababu walikuwa wana provoke mwamuzi, kelele zilikuwa nyingi, akaonywa. Baada ya kuonywa benchi la ufundi likatulia. So Japhet Smart leo amechezesha beta, amechezesha vizuri, hajawabeba Simba kama ambavyo watu walisema mechi dhidi ya Namungo aliwabeba, na of course leo hujaona matukio ya penalti, kadi nyekundu hujaona. Amecheza mpira mkubwa na nampongeza.
David Paso, tuje kwa golikipa wa JKT Tanzania ambaye pia amewahi kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, na katika mchezo wa leo licha ya JKT Tanzania kupoteza alama tatu, amekuwa katika kiwango bora.
Au malizi mzee? Baba, weekend haijaanza kwani leo Jumaa ngapi?
Weekend bado
Ah, sawa. Umeuliza?
kiwango cha golikipa wa JKT Tanzania ambaye amewahi kuitwa katika timu ya taifa,
Yule sasa yule goalkeeper kwa upande wa wazawa, kwa upande wa wazawa huyu ndio goalkeeper ambaye kwa upande wa wazawa huyu goalkeeper anaweza kucheza Simba, anaweza akacheza Yanga.
bora ambao ameonyesha katika mechi hadi mechi
Yaani nafahamu Simba ana changamoto na Aishi Manula.
rejea mtupu,
Hakuna haja ya kusubiria eti watafute goalkeeper mwingine wakati JKT kuna goalkeeper. Yaani huyu goalkeeper anaweza akacheza Yanga, unaelewa vizuri, anaweza akacheza nafasi ya Msheri, akacheza nafasi ya Khomeini Abubakar, anaweza akacheza Simba. Yaani ni De Gea mtupu. Goalkeeper wa JKT Tanzania ni De Gea mtupu. Aliitwa na timu ya taifa, uliona alivyofanya, sio? Leo amewaonyesha kuna nafasi kama 4 5 za wazi. Yuko pale Mutale, yuko pale Ahoua, yuko pale Mpanzu, kazi panchi sana. Unaweza ukajiuliza huyu ni goalkeeper wa Tanzania, lakini mwamba amevuka tu maji pale vile. So to me ana uwezo wa kucheza Simba, ana uwezo wa kucheza Yanga, one of the best goalkeeper, na tunafurahi kuona wazao wanaendelea kuonyesha ubora wao. Alafu pia ni sweeper, anaanzisha chini. Kuna muda ilitangulizwa Mutale alitanguliziwa ile, nikasema ehe, kipa akatoka, ilibaki hivi yani kipa alitoka, ndugu yangu ametoka mbali, akaenda akasweep akatoa ile.
wanasema ilibaki hivi, ilikuwa kidogo wenge.
Bwana, asante sana.